Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Yes, kimjini mjini bwana, wanasema ni kama vile producer mkongo Master Jay ameweza kujiingiza kwenye 18 za msanii AliKiba na kujikuta basi akidhalilishwa hadharani kabisa mchana kweupe. E bana, AliKiba amemhusisha Master Jay na masuala mazima ya ushoga au mahusiano ya jinsia moja bila uoga. Nini kimempelekea hayo? Basi baki na mimi hapa hapa nikupe story kamili. Hii hapa ni MSETO Media na mimi ni Ray Kavisha ambaye ina kazi moja tu ya kukuletea taarifa na habari zote pale tu zinapotokea. Hakikisha kwamba umejoin na familia ya MSETO Media kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, na niweze kutoa shout out kwa wanangu wote ambao tayari wamekwisha kusubscribe hapa. Wametisha kinoma noma, na niwaambie tu kwamba mambo mazuri yanaendelea kuja hapa ndani ya MSETO Media. Lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo na unataka kuwa mwanafamilia, basi make sure kwamba unabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo basi itakujia kengele, unatakiwa basi pia yenyewe uibonyeze mara moja ili ku turn on hiyo notification, na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale zinapokuwa zinatokea. E bana, hivi majuzi ni kukumbusha tu kwamba ilizagaa video kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha producer mkongwe kabisa, hapa namzungumzia Master Jay, akisema kwamba AliKiba ni mbana pua na hawezi kabisa kufananishwa na msanii fulani. Hivyo yani. Master Jay basi aliongea hayo alipokuwa akijibu moja ya swali la mwandishi. Hebu msikilize hapa Master Jay then nitarejea.
AliKiba anaweza kumgaragaza Bien. AliKiba ni mbana pua. AliKiba anaweza kumgaragaza Bien. AliKiba ni mbana pua. Msishindanishe wabana pua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R. Msishindanishe wabana pua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R.
Yes, sasa baada ya Master Jay kusema hayo juu ya AliKiba, msanii AliKiba basi aliibuka kupitia Instagram yake, naizungumzia IG Insta story yake, na kuweza kumjibu vikali kabisa mtu mzima Master Jay, huku basi akimtaja ama kujiuliza kama anahusika kivipi basi kujihusisha na vitendo vya upinde. Na kama vile tunavyojua basi neno upinde limesimama kwa aina ya watu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani mashoga au wasagaji hivyo yani. AliKiba aliandika hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani yani, kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunao kuheshimu? Unaropoka sana siku hizi. Umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Yes, of course hayo ndio ambayo aliweza kuiandika mtu mzima AliKiba kupitia Insta story yake, ambalo hili basi limekuwa ni kama sakata jipya na kubwa sana la kuzuzana kwa manguli hawa wawili. Hapa namzungumzia mtu mzima AliKiba pamoja na producer Master Jay. Sisi bana, kazi yetu ni moja tu, kukuletea kile ambacho kinatokea. Yap, na tayari tumekisha kukiwasilisha kwako wewe ambaye unisikiliza MSETO Media right now. Wewe niambie tu hapo chini kwenye comment section ni nani kamkosea mwenzake zaidi, Master Jay kumuita Kiba mbana pua au Kiba kumuita Master Jay anajihusisha na upinde? Yap, we dropisha comment yako hapo chini na sisi tutakwenda kuisoma. Of course kwenye mic nilikuwa Queen of social media, ukiniita Ray Kavisha utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia unaweza kunifuatilia kupitia Instagram yangu, lakini pia kupitia Facebook na mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu la Ray Kavisha, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia ni kuambie tu unayo nafasi ya kuendelea ku join na sisi MSETO Media kwa kuweza kusubscribe, kushare pia kama utakuwa umependa, lakini ukilike kama umeipenda zaidi utakuwa umetisha kinoma noma. Wewe niambie tu kwamba unaifuatilia MSETO Media ukiwa wapi. Mimi acha nitie nukta hapo, till next time, bye bye.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere.